Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi alifika hapa asubuhi kufuatilia maandalizi katika uwanja huu wa Approved ambao utatumika kwa misa ya mwisho kabla ya mazishi ya hayati Mwai Kibaki. Saa chache baadaye, kamati inayoshughulikia matayarisho ya mazishi hapa Othaya ilifika na kufanya ukaguzi wake. Katibu katika ikulu ya Rais Kennedy Kihara alifahamisha kuwa mwili wa Kibaki utaletwa hapa kwa njia ya barabara.
We want to drive. We want to come by road. Obviously, the route is a classified security matter, so we'll not tell you the route. But unless there is any other change, as of today, the committee that I sit in has made arrangements to drive from Nairobi to here and from here to the residence.
Shughuli ndani na nje ya uwanja zimeshika kasi, ikiwa ni pamoja na kusafishwa kwa barabara ya kutoka Nyeri kuelekea Othaya. Maandalizi yanapaswa kukamilika ifikiapo saa 1 jioni hapo kesho.
We'll secure the route from here all the way to Nairobi, and we will give President Mwai Kibaki a befitting send.
Uwanjani kunatarajiwa watu 15,000, lakini nyumbani kwa hayati Kibaki kunatarajiwa watu 500 pekee. Chini ya saa 8 barabara hii ambayo ilikuwa ni vumbi sasa ni lami, ishara kwamba maandalizi haya yanaelekea kilele, ikitazamiwa kwamba kufikia kesho saa 1 jioni maandalizi yote yatakuwa ni kabambe. Kamau Mwangi kutoka Othaya, kaunti ya Nyeri.